Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Mpenzi mtazamaji, karibu tena kwa mara nyingine tena, tunakukaribisha kwa bashasha na furaha tele ili uweze kufaidika na mada ambazo zinaruka moja kwa moja kupitia kipindi chetu hiki cha Meza ya Ramadhani, kama ambavyo tumekita na tumefaidika mengi kupitia kipindi hiki. Niko naye leo tena kwa mara nyingine Samahati Sheikh Miraj, ili tuweze kuendelea na gurudumu letu hili, tuweze kutoa maarifa kwa watu ambao wanatufuatilia ili jamii iweze kufaidika zaidi na meza hii ya Ramadhani. Tutamkaribisha tena kwa mara nyingine Sheikh wetu ili tuweze kuwa naye mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Sheikh Miraji, assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala.
Karibu tena kwa mara nyingine kwenye meza yetu hii ya Ramadhani ili tuweze kuifaidisha jamii na mada yetu hii ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Asante Sheikh. Asante sana. Asante.
Katika kipindi kilichopita ni mfululizo wa vipindi vingi ambavyo tulishavizungumza katika mada yetu hii ya meza ya Ramadhani, lakini yako maswali ambayo huwa yanajitokeza tokeza na tumeahidi kuyajibu katika meza hii.
Ndio.
Tunalo swali hapa linauliza nini maana ya maneno haya, istilahati hizi ambazo zinajitokeza. Nini maana ya neno wajibu, nini maana ya neno haramu, lakini nini maana ya neno makuruhu? Ni maneno ambayo yanatumika sana kwenye misemo ya kifikihi, lakini jamii yetu ya Kiswahili inatamani kutambua, sababu tulitaja hapa kuna swala za wajibu, kuna swala za mustahabu. Kwa hiyo nini maana ya wajibu, nini maana ya haramu, nini maana ya makuruhu? Karibu sana Sheikh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Taban katika mwezi huu wa Ramadhani mambo haya hutajwa sana, hasa katika wale wapenzi wa mafunzo ya kidini katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kuna watu wanatenga muda hasa katika mwezi wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu awape umri mrefu, Mwenyezi Mungu awape afya njema. Kuna watu katika mwezi wa Ramadhani wanajaribu kusitisha mambo yao ya hapa na pale kuhakikisha kwamba wanapata darasa kwa ajili ya ule mwezi wa Ramadhani na kwa ajili ya kuhakikisha wanatengeneza zile funga zao zinakuwa au wanaziimarisha funga zao.
Sawa sawa.
Mwenyezi Mungu awazidishie. Wako watu wa namna hiyo, atatulia. Kuna darasa za misikitini, mashekhe alhamdulillah wanatoa tafsiri za Qur'ani, wanazungumzia mambo ya kifikihi yanayohusiana na funga, na watu alhamdulillah wanahudhuria darasa hizi.
Sawa sawa.
Darasa ni za muhimu sana. Sasa katika maneno ambayo yanatumika mara nyingi kuna mambo ya wajib kama ambavyo ulivyofunga funga yenyewe ni wajib. Kisha vile vile pana mambo ya haramu yatatajwa, mambo ya kifikihi ni mambo haram, ni mambo gani ya haramu kwa yule mfungaji na ni mambo gani ni makuruhu kwa yule anaifunga. Kwa hiyo haya maneno tutakumbana nayo katika darasa zetu ambazo zinapatikana kawaida kwenye misikiti yetu, kwenye channel mbalimbali.
Sawa sawa.
Nini maana ya wajib?
Asante.
Wajib maana yake ni jambo ambalo ni lazima ulifanye, ni lazima kulifanya, na ukilifanya unapata thawabu na ukiacha unapata dhambi.
Asante.
Hiyo ndo maana ya wajib.
Asante.
Wajibu maana yake ukifanya unapata thawabu. Kwa maneno mafupi taban, najaribu kufupisha.
Asante.
Wajibu maana yake ukifanya unapata thawabu na ukiacha unapata dhambi.
Unapata thawabu, yani unalipwa.
Hii ndo definition fupi ya neno wajib. Ukifanya unapata thawabu, ukiacha unapata dhambi. Kisha ya pili ni sunna mustahab.
Mustahabu.
Maana yake ni nini?
Asante.
Maana yake ni kwamba ukifanya, ukisikia jambo hili ni sunna, ni mustahab, maana yake ukifanya unapata thawabu na ukiacha haupati dhambi. Ukifanya unalipwa, lakini ukiacha hakuna dhambi.
Asante.
Hilo ni sunna au mustahab. Kisha makuruhu ni jambo ambalo ukiliacha unapata thawabu, lakini ukilifanya upati dhambi. Kwa hiyo nimezifupisha. Kwa hiyo utasema wajibu ukifanya unapata thawabu, ukiacha unapata dhambi. Sunna maana yake ukifanya unapata thawabu, ukiacha haupati dhambi. Makuruhu maana yake ukiacha unapata thawabu, ukifanya haupati dhambi. Hiyo ni maana mafupi sana.
Ungetuwekea na vimfano vifupi, nafikiri Ingekuwa yani kwa namna fulani hivi tungefaidika zaidi. Kwa mfano tunapoizungumzia haramu ambayo bado pia hujaitolea tafsiri yake hapa,
Haramu, afwan, nimesahau kutaja neno haramu. Haramu maana yake ukiacha unapata thawabu, ukifanya unapata dhambi, kinyume cha wajibu.
kinyume cha wajibu,
Kwa hiyo wajibu tumesema ukifanya unapata thawabu, ukiacha unapata dhambi.
ukiacha
Haramu ukiacha unapata thawabu, ukifanya unapata dhambi. Sunna ukifanya unapata thawabu, ukiacha haupati dhambi. Makuruhu ukiacha unapata thawabu, ukifanya haupati dhambi.
kinyume chake. Subhanallah.
Nadhani iko sawa, nimejaribu kufupisha.
Kwa kifupi sana nafikiri hiyo imekaa sawa, kwa ufupisho sana imekaa sawa, na kwa yoyote ambaye alikuwa makini mwanzo mpaka mwisho kama ambavyo mimi niko makini hapa, basi na mimi naye atakuwa ameelewa.
Ndio
Tujadili, bado tuko na mada yetu hii ya meza ya Ramadhani, na nafikiri tumetangulia kusema hapa yanakuja maswali mengi, vinakuja vitu vingi, zinakuja mada nyingi.
tabani.
Tumzungumze mwanadamu ambaye ameamua kufunga katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, au ameamua sasa anaingia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mtu akaamua sasa akaweka nia, mimi nataka kubadili tabia yangu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, niifanye tabia yangu kuwa njema katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hii nafasi yake ikoje na malipo yake yakoje? Lakini pia nataka niunganishe na swali hapa ili uyajibu yote kwa pamoja, uyashereheshe vizuri kabisa, na mimi na mpenzi mtazamaji tuweze kufaidika zaidi. Tuna labda hili ni kwa upande wa swali la kwanza. Swali la pili, tuna mtu yeye ni mshari kweli kweli, anatambulika na jamii kwamba huyu bwana ni mshari, mkorofi kabisa, kwamba yani jambo kidogo tu kimkwate tayari kaanzisha vurugu. Akaamua kabisa kwamba mimi bwana, kutokana na heshima na nidhamu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, mimi naamua kubadilika na kuizuia shari yangu katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani wote, nazuia shari yangu. Hili nalo likoje pia? Karibu sana.
Kwanza kuna maswali hapo umeniuliza. Moja ulisema unahitaji mfano, sijui umeliacha
Lile la kuhitaji mfano kuhusiana na makuruhu na wajibu na haramu, sio?
Nimeona kuna swali kama hivyo, sasa sijui lina haja au halina haja.
Nilihitajia ndio.
Hiyo namba moja. Kisha na maswali yaliyofuata baada ya hapo.
Aha, basi tutupe mfano wa makuruhu na haramu na wajibu, halafu baada ya hapo unaunganisha na haya maswali yetu mawili.
Tulisema mifano mifupi ambayo tunayo katika maisha ya kawaida. Kwanza swala la wajibu tufanye mfano ni funga ya mwezi wa Ramadhani, kwa sababu ni wajibu.
Maamrisho ya Mungu.
Funga ni amrisho ya Mwenyezi Mungu, ni wajibu kufunga. Lakini tutataja masharti ya yule ambaye pia uko mbeleni, ya masharti ya mfungaji ni nani ambaye ni wajibu kwake yeye kufunga.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Sasa kufunga ni wajibu, maana yake ukifunga unapata thawabu, ukiacha unapata dhambi.
Sawa sawa. Dhambi ndio.
Haramu, tuje mfano katika haramu, kumwendea mke wako mchana wa mwezi wa Ramadhani ni haramu.
Hii ni haramu. Asante.
Sasa ukimwendea mke wako, umefunga ukamwendea mke wako mchana wa mwezi wa Ramadhani, jambo hili la haramu, maana yake ulitakiwa ungeacha, ungejizuia. Vinakushawishi katika mwili, anapita pita, anatembea tembea, vinakushawishi, vinakusukuma. Ukiacha unapata thawabu, lakini ukilifanya unapata dhambi.
Thawabu.
Ile ni haramu.
Tuingie sunna
Aya, ukija kwenye sunna, maana yake ni mfano swala yenyewe wanasema swala ya tarawihi ni sunna, mfano sabil mithal wanasema swala ya tarawihi ni sunna, au salatu tahajjud, swala za usiku.
ambayo tumesema ukifanya unapata thawabu. Aha. Tahajjud sasa
Ukiziswali swala zile za usiku ambazo ni sunna unapata thawabu, lakini ukiziacha haupati dhambi.
zina malipo mengi. Sawa sawa. Haupate dhambi.
Na hata tarawihi yenyewe ikithibiti ni sunna ala alfariqain, lakini najua kuna madhhab ni sunna, lakini kuna madhhab hakuna tarawih, kuna salatu tahajjud.
Tahajjud sasa.
Kwa madhehebu ya Shia hakuna tarawih, kuna salatu tahajjud. Lakini kwa wenzetu kuna tarawih. Sasa vikiwa tu vyote ni sunna, maana yake nikiswali tarawih mimi nitapata thawabu, na nikiacha sipati dhambi.
Sawa sawa.
Ndio maana ya sunna. Makuruhu maana yake ni mfano kuacha kumuudhi, mfano kuacha kumuudhi jirani yako.
Sasa.
Wewe labda unajua una jirani yako, wewe unataka ufungulie, hata kama unataka kufungulia ni cha halali, nataka nifungulie leo Qur'ani niwashe lisabufa, Kuna majirani huko na washa sawa, Qur'ani ni jambo la sawa, lakini unataka uwashe Qur'ani lisabufa, ulitikise nyumba mzima.
Sawa, ni Qur'an jambo la halali, lakini hadi bati inatetemeka hiyo.
Haujui jirani yako kwamba pengine amepumzika, anaumwa, haumwi.
Sasa
Sasa kule kuacha kule kuacha ni makuruhu. Makuruhu maanake kuwasumbua majirani, kuwaudhi majirani. Kwa hiyo kuacha kwako unapata thawabu. Punguza sauti yako, eka sauti ya kadri yako wewe mwenyewe. Kuacha kuwaudhi ile unapata thawabu, lakini ukifanya haupati dhambi.
japo ukifanya haupati dhambi, ni kuliacha ni bora zaidi kwa sababu unapata thawabu.
Umeelewa? Ile makuruhu. Sasa hilo ni swali la kwanza. Turudi katika
Kwenye maswali letu ambalo nimeliuliza, la kwanza ilikuwa ni mtu kuamua kubadilika na kuwa na tabia njema katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
asante. Swala la tabia njema, swala la mtu kuwa na tabia njema katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni swala la muhimu sana. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amewahimiza masahaba zake katika mwezi wa Ramadhani alipoambia, man hassana minkum fi hadha shahri khuluqahu, atakaye boresha tabia yake.
Sawa sawa.
Mtume anataka watu waboreshe tabia zao. Atakaye boresha tabia yake katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kana lahu jawazan ala sirati yauma tazillu fihi alaqdam, siku ile ambao tunaambiwa pana daraja watu walivuka kuelekea peponi. Sasa wale ambao watakaobarikiwa kuvuka kuelekea peponi ni wale ambao watakaokuwa wameboresha tabia zao katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini pia umesema vipi mtu ambaye alikuwa na tabia ana shari, ni mshari tu kawaida, yuko hivyo tu, ni mkorofi, mshari.
Yes, asante.
Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam pia anasema waman kaffa fihi sharrahu, na yule mwenye kustopisha shari zake katika mwezi wa Ramadhani. Ya kawaida ni mtu ametawaliwa shari, mshari tu, ametawaliwa, hana kheri. Akiongea na ndugu zake ongea vibaya, akiongea na mkewe ongea vibaya, yani akija nyumbani kwake ni mshari tu, mke yani ni mikwara tu, yani hakuna raha.
Kimkwaa tu.
Yani akiingia inakuwa kama kaingia adui kwenye nyumba. Yani mtu yani familia mpaka imezoea ni mkorofi, ni mtu wa shari.
Sawa sawa.
La, ni mtu ambaye kwao anajulikana, bwana huyu jamaa hana jema, hana jema. Sasa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema mtu wa namna hii, wa man kaffa fihi sharra, atakayezuia shari zake, akazuia shari zake, kaffa Allahu anhu ghadabahu yawma yalqahu, Mwenyezi Mungu huzima hasira zake siku ile ya Kiyama. Mwenyezi Mungu muondoshia hasira zake. Kwa nini? Kwa sababu kaondosha shari zake katika mwezi wa Ramadhan, na Mwenyezi Mungu muondoshea hasira yake siku ya Kiyama. Lakini waman akrama fihi yatima, na yule atakayemkirimu yatima katika mwezi wa Ramadhani. Hana tabia maskini ya Mungu ya kukirimu mayatima, hanaga habari na watoto yatima, lakini mwezi wa Ramadhani amekumbuka kama kwa kumkirimu yatima. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema akaramahu Allahu yauma yalqahu, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atamkirimu siku ya Kiyama.
Asante.
Lakini vile vile atakayeunganisha udugu.
Asante.
Mtu hana tabia ya kuunganisha udugu, yeye anaishi mwaka mzima hajui ndugu zake, apigi simu ndugu zake, haongei na ndugu zake, ndugu zake wenyewe huishi kama vile wamemhesabu kama amekufa vile, kwa sababu wenyewe hawamfuatilii wala yeye mwenyewe hawafuatilii ndugu zake, hana habari nao, yuko kivyake.
Hana habari nao
Sasa ikawa katika mwezi wa Ramadhani ameamua kuunganisha udugu wake, ameamua kuwajulia ndugu zake hali, ameamua kumjulia mama yake hali, ameamua kuwatembelea, ameamua kuunganisha udugu wake, ameamua kuwa na hisia kamili na ndugu zake.
kuwatembelea.
Anasema waman wasala fihi rahimahu wasalahu Allahu birahmatihi yawm alqiyama, atakaye unganisha udugu katika mwezi wa Ramadhan, basi Mwenyezi Mungu humuunganisha na huruma yake siku ya Kiyama. Waman qata'a fihi rahimahu, na yule ambaye atakayekuwa ni wa ajabu mno ni yule atakayekata undugu katika mwezi wa Ramadhani, qata Allahu anhu rahmatahu yawma yalqa, Mwenyezi Mungu naye muondoshea huruma yake siku ya Kiyama. Mwenye kukata undugu Mwenyezi Mungu anamuondoshea huruma yake siku ya Kiyama. Kwa hiyo haya ni baadhi ya mambo na ni tabia ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analipa kwa mtu kwa hivyo kuboresha tabia yake katika mwezi wa Ramadhani. Ndio maana utaona kuna mtu anabadilika. Unashangaa mtu katika mwezi wa Ramadhani Majibu yake anayokujibu na majibu aliyokuwa akijibu nje ya mwezi wa Ramadhani ni tofauti.
Tofauti kabisa.
Anatambua thamani, ni Muislamu, ana tarbia, anaelewa mwezi wa Ramadhani ni mwezi mwingine, kwamba huu mwezi wa Ramadhani tabia inatakiwa iboreke, funga inaendana na tabia njema. Kwa hiyo ni katika malezi yetu ya Uislamu, hivi ni vitu tumeelelewa. Na bahati mbaya wazee wetu walikuwa na practice zaidi. Sisi tulikuwa hawana nadharia. Sisi leo tuna nadharia hizi, tuna hadithi, tuna aya. Wao walikuwa wakiishi mwezi wa Ramadhani bila aya, bila hadithi, hawajui hadithi wala hawajui aya. Lakini waliokuwa wayafanya yote yanaendana na aya. Usiseme urongo ukiwa umefunga. Ukimuuliza kuna hadithi hajui, ukiuliza kuna aya wala hajui. Atakwambia hakikisha tabia yako ukiwa umefunga hebu badilika, kuwa na tabia nzuri. Muulize una aya au una hadithi. Hawana wazee wetu, lakini ni malezi yale ambayo utaona ni tarbia ya Muislamu, ni malezi ya Muislamu.
Hana kabisa.
Katika mwezi wa Ramadhani huwa na tabia fulani ambayo imebadilika ndani yake, ina malipo makubwa. Naam.
Kwa kweli imebarikiwa meza yetu hii ya Ramadhani, lakini pia amebarikiwa mpenzi mtazamaji ambaye amekuwa akitufuatilia mwanzo mpaka mwisho wa vipindi vyetu, amefuatilia darasa zetu hizi za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Naamini tunajifunza mengi. Okay, tuizungumze ibada ya swala sasa. Ibada ya swala tunaijua kwamba ni ibada ambayo tunayo endelevu toka mtu akiwa akifikia marhala taklif ni anayo hiyo swala mpaka anakwenda kuzikwa. Sasa umeingia mwezi mtukufu wa Ramadhani, imeongezewa bonus nyingine sasa ya ibada. Tunakuwa na saumu. Swala ambayo iko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, thawabu zake, malipo yake yanakuwa ya tofauti, yanaongezeka au yanakuwa ni vile vile?
Taban kila kitu kinabadilika katika mwezi wa Ramadhani. Hata swala unayoswali katika mwezi wa Ramadhani hutofautiana na hapa ni muhimu sana tupaelewe vizuri. Mambo mengi hubadilika. Mfano, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipokuwa akiwaambia masahaba zake kuhusiana na ibada ya swala katika mwezi wa Ramadhani, anawaambia waman tatawaa fihi bisalatin kataballahu lahu bara'atan minan nar, atakayejitolea kuswali swala ya sunna, sio swala ya wajib, atakayejitolea kuswali swala ya sunna katika mwezi wa Ramadhani.
Asante.
Unapitwa na swala mara nyingi, uswali swala za wajibu tu, swala ya asubuhi, ya dhuhuri, alasiri, magharibi, isha, ndo swala zako unazoswali. Lakini unaswali sasa na swala za sunna. Sasa atakayejitolea kuswali zile swala za sunna, Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema kataballahu lahu bara'atan minan nar, Mwenyezi Mungu humwandika sio katika watu wa motoni, humtoa utoka katika kundi la watu wa motoni.
Anamtoa kwenye kundi la watu watakaoingia moto.
Hiyo ni swala ya nini? Ya sunna.
Swala ya sunna tu
Swala ya sunna tu moja, swala ya sunna anayoiswali katika mwezi wa nini?
wa Ramadhani.
Ramadhani, humtoa katika watu wa nini? Wa motoni. Waman adda fihi fardhan, atakayeswali swala ya wajib, kana lahu thawabu man adda 70 faridha fima siwahu min ashuhur, atakayeswali faradhi moja tu, kaswali swala ya asubuhi peke yake, atakuwa ni sawasawa na aliyeswali swala za wajibu 70
Asante. Katika miezi mingine sio kwa Ramadhani.
katika miezi mingine. Yani yeye faradhi yake moja tu, swala yake moja tu ya asubuhi ni sawasawa na swala 70 nje ya mwezi wa nini?
Kwa Ramadhani.
Nje ya mwezi wa Ramadhani.
Sana.
Kwa hiyo unaona umuhimu wa swala namna ulivyo.
Manake thawabu ni ziko tofauti sasa katika kwa uchache tu bila hata aya wala hadithi.
Ziko tofauti.
Hebu tuzungumzie Qur'an, kusoma Qur'an angalau kidogo kwa uchache. Yaani mtu akiamua kusoma Qur'an katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, tunajua miezi mingine anasoma, lakini akaamua sasa anasoma Qur'an kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani au kumswalia Mtume. Hii nayo pia nafikiri malipo yake ni yanaongezeka kidogo.
Taban malipo yanaongezeka kumswalia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kama tulivyosoma katika swala tu ya kawaida, na pia kumswalia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam thawabu zake huongezeka.
Asante.
Lakini kusoma Qur'ani pia hili ni tunaliona sana katika mwezi wa Ramadhani, tunaliona lina uzito katika mwezi wa Ramadhani, na hata uandaliwa mashindano ya Qur'ani katika mwezi huu wa Ramadhani.
Asante.
Kwa nini mwezi wa Ramadhani na Qur'ani? Kwanza tukumbuke mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao umeshuka Qur'ani ndani yake, umeshuka Qur'ani ndani yake.
Sawa sawa.
Lakini kwa ni mwezi wa Qur'ani, kwa lugha nyingine ya kwanza ni mwezi wa Qur'ani. Sasa tukijiuliza ni malipo gani kwa mtu ambaye anajizoesha kusoma Qur'ani, na hapa tuelewane. Kuna mtu anapenda kusikiliza Qur'ani ndani ya mwezi wa Ramadhani na kuna mtu anapenda kuisoma Qur'ani ndani ya mwezi wa Ramadhani. Watu vile tofauti. Kusikiliza Qur'an naam, kuna thawabu. Kusoma Qur'ani kuna thawabu nyingine. Wakati mwingine unaweza ukamkuta mtu anasema wallahi mimi napenda sana Qur'ani. Napenda sana Qur'an, napenda sana Qur'an. Haya, unaipendaje Qur'an? Kumbe anapenda kusikiliza Qur'ani, hapendi kusoma Qur'ani.
Quran.
Umenielewa? Sasa si mwezi wa Ramadhani tunatakiwa tupende kuisoma Qur'an.
Quran.
Ndio maana utakuta kuna misikiti wanaandaa baada ya swala wanaweka wanatengeneza duara, wanasoma Qur'ani kila siku juzuu moja.
Daira moja nzuri kwa sawa. Sasa.
Ile ina thawabu. Kwa nini thawabu zake nakupa? Thawabu nazokupa, thawabu za kusoma Qur'ani. Bwana Mtume anasema atakayesoma aya moja tu, atakayesoma aya moja, sio aya nyingi, atakayesoma aya moja tu ya Qur'ani katika mwezi wa Ramadhani, hiyo aya moja ni sawa sawa na ameisoma Qur'ani nzima kwa mwezi usio wa Ramadhani.
Aya moja katika mwezi mtukufu. Aya. Asante.
Aya hii moja.
Moja tu. Sasa amehitimisha
Sasa ukisoma aya mbili umehitimisha Qur'ani mara ngapi? Mara mbili.
mara mbili.
Ukisoma mara tatu umehitimisha Qur'ani mara ngapi? Mara tatu. Ukisema qul huwallahu ahad umemaliza kusoma Qur'ani nzima katika mwezi wa Ramadhani.
Sasa ukiamua kuhitimisha Qur'ani nzima na yenyewe, Allah.
Qur'ani nzima, umesoma sura nzima. Sasa niambie, ukisoma Suratul Baqara kila ukajipangia katika ratiba yako kila siku wasoma juzuu moja wewe. Kwa hiyo thawabu ni kubwa.
Ili swali la mwisho hapa, lakini pia litakuwa ni la hiari, ili tuwape uwanja wapenzi watazamaji.
Naam.
Litakuwa la hiari, kama utakuwa na muda tunaweza tukalijibu leo au tunaweza tukaliweka kwa ajili ya vipindi vingine vijavyo. Ni katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, amali ni nyingi sana, matendo ni mengi sana, matendo mema ni mengi sana. Ni ipi amali bora? Ni yapi matendo bora zaidi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ambayo Muislamu au muumini anatakiwa kupambika nayo? Sasa ili nimelisema ni la hiari, unaweza.
Hili liko wazi katika hutuba ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wakati anawaeleza masahaba, anawaambia katika mwezi wa Ramadhani milango ya pepo imefunguliwa, iko wazi, unaweza tu kuingia, na milango ya moto imefungwa, lakini ukitaka kufungua pia fungua unazo wewe mwenyewe.
Asante. Asante.
Lakini pia akasema mashetani wamefungiwa, ukitaka kuwafungulia funguo unazo wewe mwenyewe, password unazo wewe mwenyewe, taka tu kufungua.
Password pia unazo mwenyewe.
Al-Imamu Ali alayhi afdal salatu wassalam, Bwana Mtume Al-Imamu Ali akamuuliza Mtume, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, ikiwa milango ya pepo iko wazi, ikiwa milango ya moto imekomewa, ikiwa mashetani wamefungwa, hebu niambie ni kazi gani bora kuifanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Asante. Imefungwa. Asante.
Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamjibu Ali ibn Abi Talib akamwambia ni kujiweka mbali na haramu peke yake.
Subhanallah.
Jambo kubwa la kulifanya katika mwezi wa Ramadhani ni kuwa mbali na mambo ya haramu, ni kuwa mbali na mambo yaliyoharamishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kusengenya ni haramu, epuka kusengenya, kaa mbali.
Kaa mbali.
Kusengenya weka mbali. Kusema urongo ni haramu, epuka kusema urongo.
Epuka. Sawa sawa.
Kuapa hapa pasi na maana yoyote, usiape, usiape, usifanye vitu ambavyo yani, jaribu kutoka katika mambo ya haramu.
Kakitu kadogo tayari ushapa.
Kwa hiyo haya hichi ni kitu bora zaidi mtu kikifanya katika mwezi wa Ramadhani. Wakati mwingine mtu sio mfungaji, sio Mwenyezi Mungu hajampa siha na afya ya kufunga. La yaqdir ala sawm, hawezi kufunga. Idha la yaqdir ala sawm, atabaki tu hivi hivi. Kuna mambo pia atakuja kuyataja pia mwezi wa Ramadhani anaweza kuyafanya badala alikuwa hafungi, lakini kuna vitu ambavyo ni muhimu anaweza kufanya vikampa pia thawabu. Naam, azimpe thawabu za funga, lakini akapata thawabu kusoma Qur'ani na mambo mengine tulivyosema tu, thawabu za kusoma Qur'ani katika mwezi unaoachaje mwezi wa Ramadhani unaisha hivi hivi.
Asante. Mbona haziwezi kupita hivi hivi?
Haiwezi kupita hivyo. Kwa hiyo ni fursa ambayo natakiwa tuitumie sawa sawa. Ndio maana katika Hadithi ile nilisema, Bwana Mtume anasema fa inna shaqiya, mwovu mno ni yule atakayekosa msamaha wa Mwenyezi Mungu katika mwezi wa Ramadhani.
Shukran sana Maulana Sheikh, tukushukuru sana, lakini bado tunaendelea kutoa uwanja wa maswali, maoni, ushauri kwa yoyote ambaye anafuatilia vipindi hivi. Namba za simu zitawekwa kama ilivyokuwa ada. Yoyote anaruhusiwa kuuliza swali au kutoa ushauri au kutoa maoni na yatafanyiwa kazi katika meza hii ya Ramadhani. Nitayaleta maswali kama inavyotakiwa na Sheikh hapa atayajibu kama inavyotakiwa, iwe ni katika mada ambayo tumeizungumza au mada nyingine, lakini iwe inahusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Unaruhusiwa kuyauliza maswali yoyote yanayohusiana na mwezi wa Ramadhani, na inshallah samahati Sheikh hapa atayajibu kwa urefu zaidi, kwa ufafanuzi, na inshallah tunaamini nyote mtaelewa kile kinachotakiwa. Tuishie hapa kwa siku hii ya leo. Tena mada yetu tuiweke na mlango wazi kwa mwenye kutaka kuuliza atauliza, lakini pia tuiweke na nafasi ya kuendelea. Usikae mbali na chaneli yetu, usikae mbali na kipindi hiki ili tuweze kuendelea na mada yetu na tufaidike zaidi. Inshallah Shekhe, na nafikiri tukomee hapa kwa siku hii ya leo. Tuwape nafasi wapenzi watazamaji wanaofuatilia waelewe zaidi mada, lakini pia waje watuulize maswali inshallah. Mimi sina la ziada. Ulikuwa nami ndugu yako Ramadhan Kisagase nikiwa na mgeni wangu hapa Sheikh Miraj. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.